Karibu mpenzi mtazamaji kwenye Red Carpet ya VOA. Natumaini umeupata vizuri mwaka huu mpya. Jina langu ni Sunday Shomari, na wiki hii kwenye Red Carpet tunamulika baadhi ya stori zetu zilizotamba katika mwaka wa 2024, ikiwa pamoja na sanaa ya kutengeneza tembo wa chuma Madala Vaku Niassa kule Msumbiji, na mpiga gitaa wa Uingereza mwenye asili ya Ghana John Collins, na habari nyingine moto moto. Lakini kwanza tuanze na habari za burudani ambazo zimetamba kote ulimwenguni.
Katika habari za burudani, waigizaji Angelina Jolie na Brad Pitt wamefikia makubaliano ya talaka. Wakili wake aliliambia shirika la habari la Reuters wiki hii, na hivyo basi kumaliza moja ya migawanyiko ya watu mashuhuri iliyofuatiliwa kwa karibu mno huko Hollywood. Ikumbukwe kwamba Jolie aliomba talaka kutoka kwa Pitt, mume wake kwa miaka 2 na mpenzi wake tangu mwaka 2005, miaka 8 iliyopita. Uhusiano kati ya waigizaji hao wawili mashuhuri wa Hollywood ulikuwa unafuatiliwa kwa karibu mno na vyombo vya habari vya udaku kwa miaka kadhaa. Jolie, mshindi wa Oscar, alitaja tofauti zisizoweza kusuluhishwa katika kesi ya talaka. Baadaye alichukua watoto wao 6 wenye umri wa miaka kati ya 8 hadi 15 na wakiwa na haki za kutembelewa na baba yao. Hapa ninamzungumzia Pitt. Hata hivyo basi, Jolie ambaye alishinda mwigizaji msaidizi bora wa Oscar wa Girl Interrupted mwaka 2000, hapo awali aliolewa na waigizaji Jonny Lee Miller na Billy Bob Thornton. Na kwa upande wake Pitt alifunga ndoa na mwigizaji Jennifer Aniston mwaka wa 2003, wakati yeye na Jolie walicheza filamu ya Mr. and Mrs. Smith. Kwingineko ni kwamba nyota wa filamu ya maisha ya kweli ya mchezo wa ndondi The Fire Inside walizungumza juu ya jinsi walivyoweka uhalisia kwenye filamu mpya kuhusu changamoto za bondia wa kike Marekani Claressa au T-Rex Shields na kocha wake. Akiwa msichana mdogo mweusi, Shields alipambana kutoka katika hali ngumu ya maisha akiwa nyumbani kwao Flint katika jimbo la Michigan hadi kwenye michuano ya Olympic ya mwaka 2012 huko London. Filamu inafuata heka heka zote za mafanikio pamoja na changamoto katika kufanikisha azma yake hiyo. Shields, nafasi yake ilichezwa na mwigizaji mwimbaji Ryan Destiny, anaishi kwa shida lakini amedhamiria kupigania njia yake ya mafanikio katika Olympic. Ingawa mwigizaji huyo aliendelea kuwasiliana na Shields wakati wa utengenezaji wa filamu hiyo na kupokea vidokezo juu ya utendaji wake, lakini hawakuwahi kukutana hadi filamu ilipomaliza kutengenezwa. Katika habari nyingine za burudani ni kwamba rapa wa Marekani Pitbull anayejulikana pia kama Armando Christian Perez alijitokeza kwa kufanya usafi kwenye tufe maarufu la siku ya mwaka mpya huko Times Square wiki hii katika jimbo la New York. Siku 4 tu kabla ya usiku wa mwaka mpya, Pitbull alikuwa akiwakilisha Clean Boss, kampuni aliyoanzisha pamoja na Joy Mangano, wazalishaji wa kemikali zisizo na sumu, ambayo ilikuja kuwa mshirika rasmi wa kusafisha One Times Square, jengo ambalo tufe la mkesha wa mwaka mpya hushushwa kila tarehe 31 Disemba saa 6 usiku.
Madala Vaku Niassa ni tembo wa saizi ya mnyama halisi wa tembo aliyetengenezwa kwa pamba na chuma, na ni matokeo ya talanta ya kisanii pamoja na kupenda asili, dhamira ya kulinda na kuhifadhi wanyamapori na kuhamasisha kuishi kwa amani kati ya mwanadamu na wanyamapori. Sanamu hiyo iliyotengenezwa kwa ushirikiano kati ya wasanii wa kimataifa na jamii katika hifadhi ya Niassa inaonyeshwa katika kituo cha utamaduni cha Franco Mocambica katika mji mkuu wa Msumbiji, Maputo. Mwenzangu Sergio Nyambi ameandaa taarifa hiyo na tupate vitu vyake.
Tembo huyu mwenye ukubwa kama mnyama halisi wa msituni aliyetengenezwa kwa pamba na chuma kwenye maonyesho katika kituo cha utamaduni cha Franco Msumbiji ni zaidi ya sanaa. Anawakilisha ndoto, utamaduni na juhudi za kuhifadhi wanyamapori.
Sanamu hiyo iliyopewa jina la Madala Vaku Niassa iliundwa katika hifadhi na Niassa ya Msumbiji. Mwanabiolojia Paula Ferro na mkurugenzi wa Lugenda Foundation Derek Letton walikuwa na wazo hilo waliposhuhudia nyakati ngumu za ujangili wa tembo.
We were about 8 years ago struggling with illegal
Takriban miaka 8 iliyopita tulikuwa tukihangaika na uwindaji haramu, ujangili haramu wa tembo.
poaching of elephants, and we were close to lose all of the elephants in the reserve.
Tulikaribia kupoteza tembo wote wa hifadhi hiyo.
That was a huge
Ulikuwa msiba mkubwa kiasi kwamba tulifikiri tulikuwa tumepoteza mapambano yetu ya kuwaokoa tembo.
crisis that we thought that we were losing like our fight to save the elephants.
Wazo lilikuwa kutengeneza sanamu yenye mitego na nyenzo zilizochukuliwa kutoka kwenye ujangili na kuweka mifupa ya tembo waliokufa ndani. Miaka kadhaa baadaye, mradi huo ulichukua mwelekeo mpya.
Instead of putting these bones, these dead elephant bones, to knit a crochet skin with a colorful wool.
Baada ya kuweka mifupa hii ndani ya tembo, tuliamua kushona sweta la ngozi na sufi ya rangi ili kuwakilisha matumaini katika jamii, matumaini katika kazi ya uhifadhi ambayo tunaifanya na kuleta uhai kwa tembo huyo.
And this colorful wool was like to represent the hope in the community, the hope in the conservation work that we are doing, and bring life to this elephant. All of these activities that were very hard and sad for the reserve, that this represents a very sad time.
Shughuli zote hizi zilikuwa ngumu sana na zilileta huzuni kwenye hifadhi. Hiyo inawakilisha wakati wa huzuni sana. Tulibadilisha kuwa sanamu nzuri na tembo wa kuvutia, tofauti na ngozi dhaifu ambayo inahitajika kwenye sweta inayohitajika kwenye mbao, lakini sana ambayo inawakilisha tumaini pamoja na udhaifu wa mazingira.
We transformed it into a beautiful sculpture, an amazing elephant that has in contrast a very fragile skin.
Kipande hiki cha sanaa kilikuwa ni ushirikiano wa wasanii zaidi ya 40 wa ndani na wa kimataifa.
It's 28 women from the Yao Crochet Project that knitted the skin. We trained 2 women from the community to become welders.
Sisi ni wanawake 28 kutoka mradi wa Yao Crochet ambao ulitayarisha ngozi hii.
We trained to become welders. We have Derek, Penel, and myself in the team, and then it's all drivers, assistants, community, kids, everybody contributes a little bit into this amazing sculpture.
Tuliwafundisha wanawake wawili kutoka kwenye jamii kuwa mafundi wa kuchomelea. Tuna Derek, Joel Panel na mimi kwenye timu. Kisha madereva wote wasaidizi, jumuiya, watoto, kila mtu anachangia kidogo katika sanamu hii ya kipekee.
Paula Ferro anasema kuwa kazi hiyo pia inaonyesha uwezo wa Niassa kisanii na kiutamaduni. Madala Vaku Niassa sasa iko katika kituo cha utamaduni cha Franco Msumbiji hadi Oktoba mwaka 2024. Kulingana na Paula Ferro, sanamu hiyo itauzwa baadaye na mapato yake yatatumika kujenga shule ya sanaa na ufundi.
John Collins alikwenda nyumbani kwake kwa asili nchini Ghana akiwa mtoto na baba yake, lakini maisha yalimrudisha tena nchini humo miaka mingi baadaye. Lakini mwanamuziki huyo kiakili anasema hakuondoka nchini Ghana. Mwandishi wetu Isaac Kaledzi alikutana naye kule Accra na kuandaa taarifa ifuatayo. Pata taarifa hiyo.
I came to Ghana as a child, not with any purpose, but then I came back to Ghana in 1969 to be with my dad, because my parents, my mum and dad had divorced, so I wanted to be with my father.
Nilikuja Ghana nikiwa mtoto bila lengo lolote, lakini nilirudi Ghana mwaka 1969 kuishi na baba yangu kwa sababu wazazi wangu, yani mamangu na babangu waliachana.
I was about 23, and I took a course in archaeology and sociology and political science at Legon.
Kwa hiyo nilitaka niishi na baba yangu.
So I'm a Legonite.
Nilikuwa na umri wa miaka 23, nikasomea ikiolojia na sosiolojia na sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha Ghana cha Legon.
When I came back in 1969, I was, as I said, I was about 23, and I was already a musician in Britain. I'd been playing rock guitar, jazz guitar, blues guitar.
Kwa hiyo mimi ni Legonite.
John Collins ni miongoni mwa wanadiaspora wa kimataifa ambao walihamia na kuishi moja kwa moja nchini Ghana. Alipewa uraia na amekuwa na michango muhimu katika historia ya nchi hiyo. Ni mtu mashuhuri anayejulikana nchini Ghana na Afrika Magharibi, hasa kwa kazi yake kuhusu muziki maarufu wa kisasa na wa kitamaduni pamoja na muziki wa highlife na Afrobeats.
I joined so many different bands. I formed so many bands.
Nilijiunga na bendi nyingi tofauti.
I went to Nigeria.
Nilianzisha bendi nyingi, nilikwenda Nigeria, nilicheza na watu kama Victor Uwaifo na kufanya kazi sana na Fela Kuti.
I played with people like Victor Uwaifo and worked a lot with Fela Kuti, Anikulapo Kuti in Nigeria, worked with bands in Ghana, different, and went on TV and did so many things.
Nilifanya kazi na bendi nchini Ghana, nilikwenda kwenye vipindi vya TV, nilifanya mambo mengi.
But it was all a labor of love.
John Collins alifanya pia kazi kama mwanamuziki, mwandishi wa habari, mwandishi wa vitabu na mwanahistoria. Vitabu vyake vya kitaaluma alivyochapisha kuhusu muziki maarufu wa Kiafrika, wa kisasa na wa kitamaduni vinatumiwa katika vyuo vikuu kote ulimwenguni. Lakini anasema kuishi Ghana haikuwa rahisi kwake.
Well, it's very tough, of course.
Ni vigumu bila shaka.
I mean, I never in Britain experienced things like coups and curfews, shortages and so on, diesel, all of these things.
Namaanisha sikuwahi kushuhudia nchini Uingereza mambo kama mapinduzi ya kijeshi na amri ya kutotoka nje usiku, katika kwa umeme, mambo haya yote.
But luckily, just my character is such that I'm not too much of a materialist.
Lakini kwa bahati nzuri, tabia yangu ni kwamba mimi ni mpenda mali sana.
If I was very looking for a very comfortable material life, I don't think I would have settled in Ghana, because things are tough here.
Kama ningekuwa natafuta maisha ya starehe sana, sidhani kama ningeishi Ghana kwa sababu mambo ni magumu hapa.
Hapa kwenye kitivo cha muziki cha chuo kikuu cha Ghana, Collins alisaidia kubuni kozi ya muziki maarufu na wa kitamaduni na kufundisha kwa miaka mingi. Alimtia moyo mwanafunzi wake wa zamani Eric Sunudo kuwa mhadhiri wa muziki katika kitivo hicho.
And what fascinated me about him was, like you're saying,
Kilichonivutia kwake ni kwamba kuona kuna mgeni mzungu anafundisha muziki wetu, huku watu wetu wakifundisha aina yake ya muziki.
foreigner, a white man, teaching us our music, and whilst our people were teaching his kind of music.
Kwa hiyo niliona hili jambo la kufurahisha, la kustaajabisha, na ndio lilinifanya nimkaribie zaidi.
So I found that to be quite interesting, intriguing, and that is what drew me more closer to him.
Kwa miaka mingi amekuwa mshauri wangu, baba yangu, kila kitu. Wakati fulani tulikuwa tukishiriki ofisi moja na nilikuwa na ukaribu naye.
Over the years, he has become my mentor, my father, my everything.
Sasa John Collins anatumia muda wake mwingi katika mji mkuu wa Ghana, Accra, akiishi katika nyumba ambako majivu ya marehemu baba yake yalizikwa. Collins alimwoa mwanamke wa Ghana na ana mtoto wa kiume na mjukuu. Anahisi kwamba ni watu wa Ghana waliofanya kukaa kwake barani Africa iwe kumbukumbu.
Africa Kusini ilifika fainali ya kwanza kabisa ya kombe la dunia la cricket mwezi Juni, ikiashiria wakati wa kipekee kabisa katika historia ya cricket ya nchi hiyo tangu kujiunga na jumuiya ya kimataifa ya cricket. Proteas ni timu ya taifa ya cricket ya wanaume ya Africa Kusini iliamua kulegeza masharti kwa muda katika mfumo wao kwa michuano iliyofanyika Marekani hapa na West Indies, jambo ambalo liliwafurahisha sana washabiki wao. Huko Johannesburg, Africa Kusini, mwenzetu Zahir Kasim ameangalia jinsi cricket ilivyobadilika kutoka kuzingatia swala la rangi hadi ile inayozingatia sifa za mchezaji. Pata vitu hivyo.
Uwanja huu wa kiriketi unahitaji kutengenezwa. Kwa St Noble, mtunza kiwanja cha kiriketi katika klabu ya kiriketi ya Riverlea Johannesburg, wakati huu ni muhimu. Noble, mpenda kiriketi kwa takriban miongo miwili, alikuwa na matumaini kwamba Proteas, timu ya taifa ya kiriketi ya wanaume ya Africa Kusini, ingeshinda kombe lao la kwanza la kimataifa katika mashindano ya kombe la dunia ya 2020 ya mwaka huu 2024 yaliyoandaliwa na West Indies na Marekani.
Does final mean
Fainali hii ina maana kwangu kwamba ni muhimu sana kwa nchi yetu, na hii ni mara ya kwanza kwamba hatutazuiwa kwenye fainali.
we're not going to choke in the final?
Africa Kusini ilikuwa na mwanzo mzuri katika mchezo huo, lakini iliyumba dhidi ya India katika hatua ya mwisho na kusababisha timu ya kiriketi kukosa kombe. Mashindano haya pia yaliashiria kubadilishwa kutoka kwenye mfumo wa mgao ambao ulikuwa umetekelezwa katika muongo mmoja uliopita, ambao ulihitaji takriban nusu ya kikosi kujumuisha wachezaji wa rangi ili kuhakikisha uwakilishi jumuishi baada ya ubaguzi wa rangi.
Constantly the quota or targets were
Mara kwa mara malengo ya mgao yalikuwa yakitiliwa shaka na kubadilishwa upya, lakini nadhani kuna ushahidi thabiti kwamba upendeleo unaweza kuwa dhidi ya weusi.
re-engineered. But I think there's a solid
Kwa nini dhidi ya weusi?
body of evidence that quotas could be anti-black.
Kwa sababu ulipoanzishwa hapo awali ilikuwa ni kushughulikia ulinzi wa wazungu, lakini vyama vingi vya kriketi vinaendeshwa na watu weusi.
Why are they anti-black? Because originally when they came into being, it was to deal with white
Noble ana hisia kama za Desai.
Select a person on.
Unachagua mtu kama anastahili, si kwa jina, rangi au imani.
Lakini Noble sio mtu pekee anayehisi hivi. Hisia zilikuwa mchanganyiko miongoni mwa mashabiki katika uwanja wa mashabiki wa Johannesburg.
There were a lot of people, there was a lot of
Licha ya timu ya taifa kuchezesha wachezaji watatu pekee wa rangi, pungufu ya mmoja kulingana na mgao uliowekwa, baadhi ya mashabiki walikuwa nyuma ya Proteas wakitetea mfumo unaozingatia sifa.
Asante kwa kutazama Zulia Jekundu au Red Carpet ya VOA kwa mwaka huu mpya. Mimi ni Sunday Shomari, na usikose basi kujiunga nasi tena wiki ijayo, na kwa habari zaidi za burudani tucheki kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com au kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, jina langu ni Sunday Shomari na kutakia mwaka mpya mwema. Kwa heri kwa sasa.